Moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ina kikosi bora, isipokuwa propaganda za waandishi, propaganda za wachambuzi na propaganda za mashabiki wa upande wa pili ndio wanakaa wanaongea. Leo Azam anachezea chuma mbili, wakasema Hashim Ibwe alisemaje? Simba kama ataifunga Azam, Simba ndo nitawaita bora. Sikalizungumza. Kaenda akachezea chuma ngapi? Na akachagua kitanda na guest mwenyewe. Kama guest za Dar es Salaam anasema joto hapa, twende ufukweni mwa bahari. Tumeenda kwenye hoteli za kifahari kule. Kaenda kuchezea chuma mbili kule kule. Tayari upande wa pili huku baada ya kusema kwamba Simba sasa bora kama alivyosema, ukimfunga Azam ndio tutasema we ni bora. Na wachambuzi wanakuambia hao magoli offside. Yaani wale refa chizi magoli yote mawili offside yeye anatoa. Umeelewa? Haya, tumecheza nani na Dodoma, katumwa Dodoma. Kama kawaida yake. Mgongano mgongano atakavunjwa wachezaji wa Simba. Watu wakamwambia bwana, sisi tunachotaka pointi 3. Wewe kukuruka, sisi tunachotaka changuruwe. Kapigwa changuruwe, biashara imefanya nini? Penalty hatari sijawahi kuona. Yaani mpigaji wa penalty Tanzania sijawahi kuona. Yule mtoto ana hatari. Umeona kipa alivyodondoka ule kama pira la nani, bwa. Chuma kinaingia huko. Mtoto anaenda kwanza na yaani utafikiri anacheza ngoma ya Kihindi vile. Yule Jinchazau ana hatari. Na niliwaambia wana Simba, kunywa ni mtoli, nyama mtazikuta chini, msiwe na haraka.
Nyama mmeshazikuta au bado?
Nyama tushaanza kuziona, mimi nishaanza kuziona kidogo.
Kidogo.
Kidogo bado.
Bado.
Bado naendelea kunywa mtoli, nyama nishaanza kuzichungulia, wala sina haraka kuzidokoa. Naendelea kunywa mtoli. Wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Umeelewa? Simba ni materialist team. We going to prove by action. Sisi tuna prove kwa vitendo. Umeelewa? Tuna prove kwani kwa vitendo, sio maneno. Sisi watu wa bla bla. Kuna watu waliingia na bla bla Mbeya. Tunaenda kumtia tano yule. Hey, mnaongoza ligi si hatujacheza. Haya, nenda basi. Kaanza na Kagera chali vigoli viwili mwanaume huyo. Umeelewa? Jini limetoka kiti hoi, mganga kafa. Wameenda Mbeya huko hivyo hivyo. Kigoli kimoja cha nguruwe chali, tena cha Zurma. Mtu kapata goli, mechi ilikuwa 1-1, kanyimwa. Leo anazungumzia eti goli la penalti la Simba. Wakati wao kule mechi ilikuwa 1-1. Umeelewa? Haya, wanakuja wakajifaridi juzi. Angalia maidealist hawa. Yaani hawa, hii timu hii ni maidealist team. Umeelewa? Wameenda na idea za mwaka jana kwamba KMC tulimfunga 5. Umeelewa? Dakika ya 4 wanapata goli la kwanza, wanaonyesha ngapi? Sio, umeelewa? Mashabiki wote wanaonyesha 5. Yaani wanajua leo na sisi tutakuwa kama Simba leo. Akaambiwa wewe sio Simba. Simba wewe una wachezaji wenye umri wa miaka 22. Wewe una Valentino Mashaka. Wewe una Ateba miaka 23. Wewe una Mukwala miaka 22. Una Joshua Mutale miaka 21. Una Barua miaka 20. Una Chasambi wewe. Una Kamara miaka 24. Mpaka wewe ushinde goli 5. Ngoma patulo wewe. Ngoma imechange. Moli nikakataa. Ngoma namna hii. Wazee ulimi huu, Chama anatolewa na Tweta huyu. Huyo babu niliwaambia mzee huyo. Aucho anafanya kuvuta jezi ya yule mtoto midfield katikati mpaka anapewa kadi ya njano. Niliwaambia kazi na umri, mpira wa sasa unahitaji watoto wenye umri mdogo. Umeelewa? Mechi mwapalia. Pacome mpaka sasa hivi akieleweki, sio kasusa sio vipi.
Safi sana.
Umeelewa?
Kasusa.
Mashabiki waanza kumzomea Gamondi wao. Gamondi ule wa 5-5 anazomewa sasa hivi.
Lakini wameshinda goli moja.
Ally Kamwe alikwambia Simba hawezi kushinda mechi 5. Tayari namkumbusha ya 4. Mechi 4 point 12. Asijisaulishe. Umeelewa? Tutamwambia maneno yote mabaya ya kimpira. Tunangojea mechi ya 5 na Coast. Yaani ajiandae na domo hili.
Umepania kweli wana Simba.
Sikasema Simba haina uwezo wa kushinda mechi 5. Hawezi kushikilia bomba Simba. Simba tayari tuna mechi 4 point 12 goli 10. Na zawadi zote hata za mwezi huu kitu zikitoka huko. Labda wafanye figisu figisu, lakini bado Jinchazau atachukua tena mwezi wa pili. Na niliwaambia huyu Jinchazau ana historia miezi 10 ya mpira ya ligi. Jinchazau alichukua miezi 5 peke yake. Miezi 3 alichukua mfululizo. Mpaka wakasema jamani tuwape na wengine huyu mtoto sasa. Hii aibu hii ligi ya Ivory Coast. Umeelewa? Na Tanzania yule nakwambia labda walete ile protocol kwamba bwana wewe ushachukua hapa uendelee tena. Kama vile Umisi, maana Misi haruhusiwi kushiriki mara mbili.
Labda sasa na wao wachukulie kama Miss Tanzania. Umeelewa? Lakini kama watasema huyu mwamba washindanishe tena kwa takwimu. Mpaka sasa hivi mwezi huu kashinda goli tena moja, halafu ana assist zingine tatu, mbili. Umeelewa? Yaani ni chuma. Umeelewa? Na kocha wetu mpaka sasa hivi kocha bora lazima achukue mara mbili mfululizo. Yaani hiyo tutaongea. Wakimnyima Fadilu tutaongea. Kwa sababu gani? Fadilu tayari mpaka sasa hivi hajapoteza. Kashinda mechi zote na hajapoteza. Kwa hata mwezi huu mechi zake alizocheza kashinda zote. Umeelewa? Na kimataifa kaivusha timu yake kwa kishindo, kaibeba nchi. Kwa nini usimpe kocha bora mara mbili mfululizo? Umeelewa? Uje kumpa kocha ambaye unaweza ukashangaa Babu Upala akapewa wamfariji, maana sasa hivi unajua anataka kuondoka, anaona hii timu vipi? Hata huyu ataongea maneno kama Lukuimeri. Gamondi ataongea kama Lukuimeri alivyoongea. Mashabiki wa Yanga wu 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 wu. Umeelewa eh? Kama mambwa vile wanabweka bweka, wamemzomea juzi. Na Alikamo wanamuuliza, wewe ulituambia goli 5 ziko wapi? Ndio maana naambiwa tuongee mpira. Timu ya Yanga imechoka. Umri ni mkubwa. Na ndio maana mimi sema mimi nilitumia maneno ya Kizaramo, ndio maana hakunielewa. Nilisema kabisa Kingi Kimaraga. Kingi Kimaraga maana yake usione una kitu kingi kitapungua. Yaani kuna utajiri alafu utafilisika. Ndio maana neno Kingi Kimaraga. Na kidivile kiduka, kidivile kiduka maana yake mwenelo wa ngoma ukiipiga, yani ukiiwamba sana, mwishoni ukiipiga sana inafanya nini? Inapasuka. Au mlevi ukimsifia pombe huwa anaitia maji. Kwa hiyo hawa wachezaji washatumika misimu mitatu mfululizo huu wa nne, hawawezi wakakupa kitu kile kile. Ndio maana kidevile kiduka. Yaani walikuwa nacho, sasa hivi wanafanya nini? Yanga alitakiwa afanye lishafu ya wachezaji wadogo wadogo. Mtu kama Azizi mletee mtu mdogo pale mwenye miaka 18, 20, 22. Asome kwa Azizi. Mudasili mletee mtu Aucho mletee kiungo. Ndio maana walikuwa wanamtaka nani? Wanamtaka Kagoma kwa sababu Kagoma miaka 24 angeweza kukompete na nani? Na Khalid Aucho. Angemboost nini Khalid Aucho? Khalid Aucho angecheza kwa tahadhari na angekuwa mlisi wake mzuri. Lakini leo Khalid Aucho anamletea Dikiabuye. Dikiabuye ana miaka 33. Dikiabuye Nkana ile ya 18 19 yuko Nkana Dikiabuye. Wao wanajua alivyokuja Singida ndo anaanza mpira kutoka Kenya. Kumbe alikuwa Nkana. Kashazurura sana, ameshatumika sana. Matokeo yake juzi wanaanguka anguka ovyo. KMC hapo uwanja wa Chamazi kigoli kimoja. Nyumbani kigoli kimoja. Pale umeona ule uwanja wa KMC ule? Pale hakuna mtu atakayefungwa zaidi chini ya goli 3. Yaani pale ukiakanyaga pale unajisemea watoto wa kiuni ameatimba. Ameatimba. Yaani ukiatimba tu sisi kama kawaida yani PDD 3. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna shaka, sisi tuko vizuri. Yaani msimu hatuna cha kupoteza. Yaani msimu ni pointi hizi.
Ubaya umeanza, ubaya bwela.
Ubando ushaanza mdogo mdogo. Si unasikia malalamiko yashaanza? Ule ndo penalty, si unaona hiyo? Ile ndo ubaya ubwela. Yaani ile ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Hivi zile yale malalamiko hayana ukweli GB 68, mara penalti nini?
Hayana ukweli wa aina yoyote.
Huo ndio ubaya wenyewe.
Hayana ukweli. Ule ndo ubaya ubwela. Umeelewa? Na Ahmed Ally alisema ubaya ubwela ukichochea ukikorea ubaya ubwela, utasikia kalia Simba, mguto Simba, bodi ya ligi yote na nani wa Simba, na wakati na wao wenyewe wamo ratiba wanapanga wao. Marefari watapanga si bodi ya ligi. Bodi ya ligi sina wajumbe wa Yanga ndo wengi kuliko wa Simba. Mwenyekiti wa Coast, lakini utambua wote wale Simba na TFF yote utambua Simba. Na humo ndani humo TFF utambua humo kambi ya Simba. Bado. Yaani bado ubaya ubwela hujakolea, ngoja ukolee.
Bana GB 68, naona una furaha kweli kweli. Mashabiki wote wa Simba Sports Club mna furaha kweli kweli. Nimeona mdau mmoja anasema kwamba signing fees za wachezaji msimu huu ni kubwa kweli kweli, mishahara ni mikubwa kweli kweli, lakini thamani anayopewa Mohamed Dewji ni ndogo kweli kweli. Kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Na hili ndo nawaambia mashabiki wa Simba. Umeelewa eh? Tumpeni thamani bosi wetu. Sio swala la mchezo mchezo. Zile hela anazotoa hata upange katuni za maji ngapi hapo. Hela aliyopoa Mpanzu, sio lori ngapi za maji au more extra. Umeelewa? Bosi anatoa hela, bosi ameamua. Umeelewa? Viongozi wameamua.
Kuna haja ya kuwathamini, kumthamini.
Kuna haja ya kuwathamini viongozi na kumthamini bosi wetu. Kwa hiyo kikubwa, ili kumthamini kwake sasa, tunatakiwa tumsupport kwenye biashara zake. Wewe mwana Simba unakunywaje maji ya ajabu ajabu?
Kunywa maji ya Mo, kunywa maji ya maisha. Umeelewa? Kunywa maji ya Masafi, ndio maji ya bosi wetu. Kila mtu anye cha kwake. Na ndio maana topa upande wa pili wametengeneza maji yao. Kwa hiyo na sisi tunywe maji yetu. Sio mara una kama mwana Simba tu unakunywa afya, si unakunywa maji gani? Hamna. Tunywe maji ya maisha, tunywe maji ya nini? Umeelewa? Kunywa Mo Extra. Achana na vieneji energy zingine za ajabu ajabu hizi. Kunywa Mo Extra ili kumsupport bosi wetu. Unataka kola, kunywa Mo Cola ili tumsupport nani? Bosi wetu. Umeelewa? Na jezi zetu vile vile tununue ili kumsupport nani? Mtengenezaji wa jezi zetu Mr. Sunderland. Umeelewa? Yaani tusapoti vya kwetu. Mbet ndio anaipa thamani Simba. Tucheze kamari na Mbet. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu, kila mdhamini ambaye aloingia yupo kwenye jezi ya Simba anatakiwa apewe thamani kuu. Maana yake hawa ndio waliosababisha Simba leo inakaa inang'aa hivi. Umeelewa? Sasa bila kuwa support yao, wewe unamjua Mpanzu umetolewa shilingi ngapi? Unajua nani aliotoa hela? Bosi si anaeleweka. Kwa hiyo inatakiwa tuwape thamani hawa mabosi wetu ili kuwapa nini? Kuwapa nguvu na tija, waendelee kuidhamini timu yetu na waendelee kutuletea vyuma, kwa sababu bado mimi nimeongea na boss. Mimi naongea na bosi. Na ndio maana kipindi kile nawaambia jamani, Mpanzu anakuja, watu walinitukana, wana Simba wenyewe wengine. Ah, wewe bwana Jibi unatuongopea, Mpanzu aje kila siku. Mpanzu huyu amefanya ametinga. Sasa hivi nawaambia kuna Kazumbi anakuja, yuko njiani. Umeelewa? Alafu kuna mmoja yuko huku huku upande wa pili huku. Tunafanya kama tulivyofanya kwa Morrison. Yupo. Mimi maneno yangu hayapotei bure.
Kila unachozungumza lazima kitokee.
Lazima kitokee. Na niliwaambia Yanga kwamba timu yenu hii haina uwezo wa kumfunga mtu hata goli 3. Yaani nyie ushindi wenu kila siku. Yaani jini linatolewa kwa kiti, kiti anazimia, watu wanamwagia maji, mganga chali. Ndio matokeo ya Yanga.